Oh my God.
Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 3.8 kipimo cha Richter limepiga majira usiku, huku baadhi ya watu waliokuwa wanaendelea na shughuli zao wakikumbwa na mshtuko.
Welcome back. We've experienced a
Na hapo ni kwenye ukumbi wa burudani, ghafla watu wakaanza kuwa na hisia tofauti.
What the?
Everyone's awake. They got shook up.
Taarifa za awali zimeonyesha kuwa tetemeko hilo lilipiga kitongoji cha kaskazini magharibi cha Sunbury, ambako wenyeji wameshuhudia namna tetemeko hilo lilivyopiga katika maeneo yao.
First, I heard the sound of the tremor, and then yes, the bed started moving. The dog started barking.
Mara ya kwanza nilianza kusikia sauti ya tetemeko.
Had to get up, check what was going on. Generally, when the dogs bark that late, there's an intruder or something going on.
Nikasikia sauti ya milango na nikasikia sauti ya mbwa akibweka akiwa nje.
The dog started barking, had to get up, check what was going on.
Akinipa ishara kuniambia kuwa kuna kitu ili nitoke.
Generally, when the dogs bark that late, there's an intruder or something's going on in the neighborhood.
Nilihisi nimevamiwa, lakini baada ya kusikia kwa majirani kuna kelele pia, nikagundua kumbe ni tetemeko la ardhi.
But then, yeah, realized that, oh, okay, it's an earthquake. In the neighborhood. But then, yeah, realized that, oh, okay, it's an earthquake.
The house literally jumped. We were sitting on the couch and it shook, and I said to my partner, I haven't felt anything that violent since I lived in Ecuador in South America.
Mtikisiko ulisikika, nilikuwa na mwenzangu nikamwambia usiruke kwenye kitanda kwa sababu mimi nina uzoefu wa tetemeko, kwani nimewahi kuishi Ecuador, Amerika ya Kusini.
So it was pretty close to that, yeah. Since I lived in Ecuador in South America.
Wataalamu wa tetemeko nchini Australia wamesema kuwa wamepokea zaidi ya ripoti 21,000 za tetemeko hilo, huku mawimbi ya mshtuko yakisikika hadi katika mji wa Bendigo ulioko kilomita 150 kaskazini mwa Melbourne na hadi kusini mwa Hobart kwenye kisiwa cha Tasmania, kukiwa hakuna taarifa za majeruhi. Adam Hando, CGFM.